Welcome to my channel. In case you are new here, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, share na comment. Niko hapa leo nitafanya mahojiano na mfanyakazi wa kutoka Bangali au Msri Lanka, Mbangali. Nataka tujifunze, kuna vitu baadhi vya wenzetu wa kutoka Bangladesh wanapewa labda mshahara shilingi ngapi au pengine ofu zao, yaani tujifunze vitu kutoka kwa sababu maneno mengi yamekuwa yakitokea kuwa labda Watanzania hatufanyiwi vizuri, kuna vitu tunapunjwa na nini. Kwa hiyo ngoja tujifunze kupitia kwa huyu mwenzetu mfanyakazi Mbangali. Hapa nina maswali nitamhoji na kuna vitu tutajifunza, lakini tutaongea kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu mwenzangu hafahamu Kiswahili na hafahamu English. Kwa hiyo tutachanganya lugha hapa, lakini nitakuwa na translate kwa Kiswahili maneno yale ambayo tumezungumza. Kwa hiyo kuna vitu utajifunza kupitia mazungumzo tutakayozungumza hapa. Kwa hiyo tumkaribishe mgeni wetu aweze kutufafanulia baadhi ya vitu ambavyo yeye ame experience kwa kazi tangu alivyoingia, ana muda gani tangu afike Omani, kuna vitu gani ambavyo amejifunza vinavyomkera, visivyomkera, vilivyomfurahisha, vipi katika mshahara, mazingira yakoje, vitu vyote hivyo tutajifunza. Kwa hiyo stay tuned, kaa hapo hapo mpaka mwisho ili ujifunze katika haya mazungumzo ambayo tutayazungumza hapa. Karibu.
Mzee inamuuma.
Haya ndugu zangu, kama nilivyowaambia, tutakuwa na rafiki yetu hapa kutoka Bangladesh, atajitambulisha majina, alafu tuna maswali tutajifunza hapa kutoka kwake, na sisi kutoka Tanzania tutajifunza vitu hapa, na wenzetu wanaotoka kwenye nchi yao pia watajifunza. Kuna maswali mengi nitamuuliza. Tunaongea Kiarabu, tutaongea na Kiingereza na lugha yake, chochote kile tutaongea, lakini nitakuwa na tafsiri. أنا بتكلم شيء غير بالعربي وكده بالسواحيلي عشان كل واحد كل تعرف. يعني تكلم من اسمك وكده، كم سنة هنا في عمان وكده.
আসসালামু আলাইকুম, কেমন আছেন সবাই? আমিও ভালো আছি। ওমান ভালো, ওমানের মানুষও ভালো। আমি এখানে আছি 3 বছর। আর
يعني ممكن تقول بالعربي مثلا أنت بتفهمني أنا.
আরবি?
أيوة.
شنو আরবি?
لا بالعربي يعني مثلا من وين أنت؟ يعني أي دولة أنت جاية؟
دولة؟
يعني أي country بلاد من؟
بلاد زين بلاد.
يعني بنغالي صح؟
زين.
ويوم تجي هنا في عمان انتوا تدفعوا فلوس من office ولا ما يدفع فلوس؟
No, Oman فلوس زين، Bangladesh فلوس شوية.
شوية. زين، كم راتب كل شهر مثلا salary؟
Oman 1 Real, Bangladesh 300 Real, 300 টাকা।
Yaani kwa sisi Tanzania riali moja sasa hivi inatembea shilingi 7,000. Ina maana anasema wao hapa riali ni kwao inakuwa ndogo, na maana haikizi. Hasa hapo ndo najifunza kuwa kuna watu wanakuwa wanapata mishahara mikubwa, huenda kutokana na ile pesa kwenye nchi yao jinsi inavyochenjika, yaani vile wanavyochenji wanapata shilingi ngapi. كم سنة أنت هنا في عمان؟
Yes, ثلاثة سنة.
3 سنة. كيف يعني هنا عمان مثلا تبى تخبر حد يجي هنا، كيف ترتيب؟ مو أنت تعلمتي الشكل وشغل؟
زين شغل ماما بابا زين، هذا كله بيبي زين.
يعني يريد مثلا يوم تجي هنا مثلا هدي كل سؤال، يوم تروح في عمان رقم واحد لازم تقول تعرف عربي ولا ما لازم حتى لو ما تعرف العربي؟
عربي شو؟
عادي عادي يعني. Kwa hiyo Omani unakaribishwa hata kama unajua Kiarabu, hujui Kiarabu, unajua Kizungu, hujui. Huyu mwenzetu hapa ameingia hapa akiwa hajui lugha yoyote. Na كم فلوس انت هنا راتب؟ قديش؟
100 ريال.
كم يعني 80، 90، 100 الحين؟
الله. 100.
100. Kwa hiyo wao wanapewa riali 100, kwake yeye anapewa riali 100. Lakini unakuta kwa sisi wa Tanzania tunasema "Ah, mbona unapewa kidogo?" Kwa hiyo kumbe kuna wenzetu wa kutoka Bangladesh pia na wao wanapewa pesa ndogo. Kwa hiyo kwenye nchi yake Iwe inakidhi haikidhi, anavumilia. Sasa hivi ana miaka 3, anamalizia mwaka mmoja iwe minne. كيف يوم تخلص أربع سنة يمكن بتزيد ولا تروح بلاد؟
5 سنة بعد بلاد.
آه، يعني بتزيد لا؟ أحسن الحمد لله. الفلوسك يعني تسوي بيت ولا مدرسة تشيكو ولا كيف؟
هذا بيبي اسمه ثلاثة.
مدرسة.
هذا مدرسة خلاص marriage two baby.
مهم.
بعد one baby في no marriage أنا nine class.
Mashallah. Alafu ukimwona hapa mdogo tu mwili wake, ila ana watoto wawili ambao kasaozesha na ana watoto wengine ambao wanasoma. ليش هنا أشوف واجد بس حريم بيجي يشتغل يقول بلاد فيها أولاد مدرسة في كده، ليش الحريم بيجي واجد يشتغل؟ ليش ما يجي رجال؟
زين قل إنه ما في شوية.
يعني عادي حتى نحن حريم نجي نشتغل.
أنا عربي
مم.
بنغلا إنجليش.
مم. Yaani ameingia hapa akiwa anajua it's okay. Ah, okay. Come and join with us. Kuna mwenzetu hapa yeye alikuwa anapiga story. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunajifunza kuwa unavyoona unapewa mshahara mdogo, sidhani tu kuwa ni wewe peke yako. Kuna hata nchi zingine pia na wao wanapewa mshahara mdogo, na haijalishi unajua Kiarabu, hujui Kiarabu, unajua English, hujui, wewe njoo ufanye kazi tu. Kikubwa ni kuvumilia, hicho ndio cha msingi.